الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، ikiwa bado tunaelezea qissatu risala, sira ya Sayyidina Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tuliona katika vipindi vilivyopita jinsi zilivyoshuka aya wa andhir ashirataka alaqrabin. Akaifanyia kazi Bwana Mtume aya hii kwa kuita familia yake ambayo wakati alipokutana nao walikuwa zaidi ya watu 40. Akawapa maneno ya busara, inni la rasulullahi ilaykum khassa wa ila nnasi amma. Tukaona vile vile iliposhuka aya fasda bima tu'mar, dhihirisha uliloamrishwa. Mtume akalifanyia kazi hili kwa kupanda ala jabali Safa, na akanadi akawaambia, inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid. Tukaona natija ya vikao vyote hivi ilikuwa ni mushirikina kuzidi kumpa mgongo Bwana Mtume na kuwatesa waliokuwa wanamkubali na kuvuruga kabisa mipango aliyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea nayo katika kipindi cha miaka mitatu ya mwanzo, mpaka tulipofika tukaelezea habari za Abu Jahl alipomkataza Mtume kusali mbele ya Al-Kaaba na akamwahidi kwamba la in ra'aytuka marratan thaniyatan tusalli amama al-Kaaba, nikikuona mara ya pili unasali katika Al-Kaaba basi nitakukanyaga shingo yako nikumalize hapo hapo. Na kweli alidhamiria hivyo. Na siku alipoonana na Bwana Mtume habari ilikuwa kinyume chake, kwa sababu yeye ndo aliyetoka mbio kwa kumuona ngamia aliyemfungulia domo lake na kutupa jiwe alilokusudia kumpiga nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaingia katika sehemu mpya kabisa ya Makuraishi walipokaa wakawaza kuja kumkwamisha Mtume katika dawa yake pale mwanzo mwanzo tu. Miongoni mwa mipango waliowaza kwamba sisi tutamnyamazisha Muhammad ni kwenda kumuomba miujiza, kwa sababu mitume wenzake wote waliotangulia tunaambiwa walikuwa na miujiza na wanajua historia, kwa sababu aliposomewa pale Utba ibn Rabia akaambiwa fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'Ad wa Thamud. Alifahamu walifanywa nini qaumu Ad na Thamud. Wale walioomba ngamia atoke katika jabali na akatoka, na wasiamini walifanywa nini na Mwenyezi Mungu. Historia inajulikana. Kwa hiyo kamuomba Muhammad, tukutane, tunataka kulizungumzia suala la imani. Ukumbuke hapo washakwenda kumwambia kuhusu habari ya negotiation ya kuabudu Mungu mwaka, na wao wamwite aje abudu Mungu wao siku moja. Mtume akakataa, akamwambia lakum dinukum waliyadin.
Lakini wanajaribu na njia nyingine nyingine. Bwana Mtume alipofika akaona kundi la makafiri wamekusanyika, kila mmoja amepanga miujiza yake anayotaka. Wa kwanza akasimama akamwambia Muhammad, sisi tumeshtushwa na habari ya kwamba wewe unadai utume. Fa in kunta sadiqan fima ji'ta bihi, kama wewe ni mkweli katika hili suala la utume ulilokuja nalo, basi tunataka miujiza kutoka kwa huyo Mungu aliyekutuma, kama sabaq, kama vile ilivyotangulia min zumalaika ar-rusul wal anbiya, au ndugu zako wengine waliopita walikuja na miujiza, na wewe tuletee ya kwako, lakini miujiza yenyewe tunataka sisi tuchague. Sasa sikiliza miujiza ya istiza. Wewe si unafahamu kwamba umetueleza mwanzo mwanzo wa Qur'ani yako kwamba Mungu wako aliyekutuma atawafufua watu waliokufa, utakuja tena hai. Unatuambia sisi tukifa tutafufuliwa. Kule aliwaambia katika jabali, latamutunna kama tanamun wala tub'athunna kama tastayqidhun, mtakufa kama mnavyolala na mtafufuliwa kama mnavyoamka. Kumbe kama unajua kwamba unafufua watu, basi nataka utufufulie wazazi wetu, tufufulie wazee wetu, tufufulie baadhi ya watu muhimu ambao sisi tunawamisi katika society yetu. Lakini ukishindwa kuwafufua wote, au tunataka utufufulie mtu mmoja tu. Kafikiri sema Qusay ibn Kilab ambaye ni babu yake Mtume Muhammad. Kwa hiyo tuletee huyo mtu aliyetujengea Darun Nadwa, Qusay ibn Kilab, ambaye alirudisha utawala wa Makuraish wakati Amr ibn Luhayy wa Khuzai alivyochukua kwa muda ule ambao tulizungumza kule. Kwa hiyo huyu wanampa heshima kubwa sana, tufufulie huyu mtu. Hajamaliza hilo, mwingine akasema hapana, ardhi yetu ya Maka ni ardhi sulbi ya majabali, hakuna maji, tuna shida sana ya maji sisi. Tunataka kama kweli wewe ni mtume, ipasuke ardhi kutoke chemchemu, maji yaenee katika ardhi yote ya Maka, alafu kuwe kijani kibichi kila mahali, tusione majabali, tuone manyasi green kila mahali tunayokanyaga. Yule hajamaliza kuexplain, mwingine akarukia akasema la, sisi ametuambia huyu kuna malaika anakuja anampa habari. Kwa hiyo tunataka huyo malaika aje tumuone, na huyo malaika huyo asije peke yake, aje na huyo Mungu ambaye anamtuma huo wahi, anamletea Muhammad, waje pamoja. An yati rabbuka wal malaikatu qabila, waje wote wawili, Mungu na malaika wako. Kisha wasije tu, waje watuambie wao kama mimi nimemtuma mtume huyo Muhammad, basi muaminini. Hajamaliza huyu mwingine akasema hapana, sisi tunataka uwe na mabustani ya mitende inapita mitaro ya maji kila mahali, kwa sababu Waarabu miti yetu mitende ndio miti ya fahari, na ukiona mabustani makubwa makubwa ambayo watu wengine hawana, utakuwa umetuzidi, unafaa wewe kuitwa mtume. Mwingine akisema la, tunataka tuone una nyumba ya dhahabu. Sasa jamani, si aseme mmoja mmoja. Alafu pia miujiza ambayo mnataka, kama mmesoma historia, miujiza mara nyingi ikiwa watu wanaitaka inawakosti wenyewe. Kama Nabii Saleh watu wake, tunataka ngamia awe mkubwa, rangi nyekundu, mwenye mimba. Ngamia alipoletwa alifanya nini? Fakadhabuhu faaqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Na Mtume Muhammad mwanzo mwanzo wa da'wa yake anajua hawa Mungu hashindi kuleta muujiza hata mmoja katika miujiza aliyoitaja, lakini naogopa wataangamizwa hawa, yatawakuta kama yaliyowakuta qaum Saleh na Ad. Mwingine akasema la, tunataka tuone Muhammad unaipasua mbingu vipande vipande, ichanike chanike, alafu vidondoke juu ya vichwa vyetu. Si unasema unaweza kuleta adhabu?
Basi ilete adhabu kwanza tuione. Eti wanaomba adhabu, kisha idondoke juu ya vichwa vyetu hiyo mbingu. Mwingine ndo akamaliza kabisa akasema, la, mimi nataka Muhammad nikuone unapaa mbinguni, tukuone hasa hapa Maka, huyo unapanda tena bila ya chombo chochote, unakwenda tu kwa nguvu za huyo Mungu wako, tarqa fi sama. Na pia hata ukipaa mbinguni Muhammad, sitokuamini mpaka uje na kitabu mimi nikiguse hivi na tukisome. Hii ndiyo miujiza waliopanga kumchallenge nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa isikilize Qur'ani iliyazungumza haya. Waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, katika suratu Bani Israil. Waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, hatutokuamini mpaka utupasulie chemchem katika ardhi. Au takuna laka jannatun min nakhilin wa inab. Mungu akakamata yule aliyetaka shamba la mitende. Au uwe na mabustani ya mizabibu na mitende. Fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, iwe unapasua mito katikati yake, sisi tuone kwamba bustani la Muhammad limetuzidi sote. Au tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafa, au chane mbingu vipande vipande vidondoke juu ya vichwa vyetu. Au ta'tiya billahi wal malaikati qabila, au aje Mungu na malaika wake wakukamate waje wakuintroduce mbele yetu. Au yakuna laka baitun min zukhruf, au uwe na nyumba ya dhahabu. Au tarqa fi samaa, au upande mbinguni uende huyo. Walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, hatutokuamini hata ukipaa mbinguni mpaka utuletee kitabu tukisome. Jibu linakuja kutoka kwa Allah, qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula, waambie subhanallah, ametakasika Mola wangu, kwamba mnamchallenge kwamba Mungu hawezi kufanya hivyo. Subhana rabbi, ametakata na kila baya, hana sifa ya upungufu. Mimi msinione hivi, sio malaika, mimi ni binadamu aliye mtume, basharan rasula, kwamba sina uwezo mimi, uwezo nao yeye. Sasa mkiniambia mimi nilete mimi sio mwenye kuleta miujiza, anayeleta miujiza ni Mungu. Na Mwenyezi Mungu akamwambia Muhammad, wama manana Muhammad, kilichotukataza sisi, kilichotuzuia tusiwaletee miujiza hao watu wako, yote tunaweza tukaleta, illa an kadhaba bihi alawwalun, watizame watu wa mwanzo walivyokadhibisha miujiza yetu. Na sisi tumekuahidi tutaki kuangamiza umma wako, sasa tunakuchaguza Muhammad. Ulama usira wanasema mtume aliambiwa mawili sasa, isbir au nursil ilayhim almu'jizat, ima uvumilie ubaya wao, ubabe wao, istizai zao, uvumilie. Siku ya pili uje tena uwalinganie, vumilia, au tuwaletee miujiza wanayotaka. Unataka lipi? Ya Rab, asbir ya Rab, ya Rabbi nitasubiri, maana wataangamizwa bure hawa. Hata ikija utasema mimi mchawi, nikiwafanyia hivyo vitu wanavyotaka, basi watasema mimi sio mtu wa kawaida, kwa sababu miujiza tayari nishaleta Qur'an. Mimi si msomi, mimi sijui kusoma wala kuandika. Hii Qur'an nimeileta leta vipi kwao? Hii ni miujiza tena inatosha, tena ina challenge. Waambie walete sura moja tu mfano wa Qur'an, wameshindwa. Waambie basi walete aya moja tu, walishindwa, pamoja na kwamba wao ni jambo wanaloliweza, lakini challenge hiyo mpaka leo haijafanywa na mtu kuleta Qur'ani mfano wa hii. Qur'ani nzima katika aya moja imekuja, ikaja katika sura nyingine sura moja tu, ikaja katika aya nyingine aya moja tu, leteni mfano wake.
Qul la in ijtama'at al-jinnu wal insi ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran, waambie hata majini na watu wakikusanyika eti walete kama Qur'ani, basi watashindwa. Allah anawaambia wazi wazi. Sasa si wanaweza kuprove wrong wakasema, ah, kumbe tunaweza kufanya, tumeambiwa na Qur'ani leteni, tumefanya. Hawakuweza, hawakuweza wa mwanzo wala wa mwisho hawatoweza. Hii ndio miujiza al-khalida, miujiza itakayoishi milele na milele. Ndugu zangu, huku kukawa bado Waislamu wanaingia katika Uislamu irsalan, makundi makundi, mpaka makafiri wakaogopa sasa, mpaka watumwa wao wengi wanatoka wanakata kamba wanaingia, na adhabu ikawa inazidi, na Waislamu wakawa nao wana umoja. Unajua, mkiwa kitu kimoja nguvu nayo inatoka. Wale matajiri wale kama kina Abi Bakr Siddiq wakawa wanatembea mitaani, wanaona watumwa wanateswa, wao wanatoa hela kuwanunua. Maana mtu ukimwambia mbona unamtesa, kwani wako mali yangu, mtumwa wangu kanikosea, katoka katika dini yangu, nafanya ninavyotaka kwa sababu hii ni mali yangu mie, basi chukua hiki nitamnunua. Sasa wanampandishia, wanampandishia. Sayyidina Abubakar wakati anamnunua Bilal kutoka kwa Umayya ibn Khalaf alipandishiwa bei ghali kweli kweli. Alipomnunua Abubakar, kafiri yule akasema, wallahi ilikuwa nishachoka, maana nimeadhibu mpaka mie nimechoka. Ungetoa dirhamu moja tu ningekupa, ningeshachoka. Kama kwamba ni yule mtu alozama maji anatafuta chombo cha kumuokoa. Kila ninapomwambia Lata nauza, ananiambia ahad ahad, mpaka sasa ile kutoka naye kwenda kumtesa anajitesa mwenyewe. Sasa anatafuta mtu wa kumnusuru. Sasa katokezea Abubakar, anamwambia lete kiasi kadhaa zaidi ya dinari 100. Basi amezitoa Abubakar, anamwambia wallahi, ungetoa dinari moja tu ningekupa. Na Abubakar akamwambia, na wewe ungetaka hata 1000 mimi ningetoa. Huyu anapima Bilal, unamjua Bilal al-Habashi ni mtu ana value mbele ya Mtume Muhammad katika Uislamu mzima. Leo haadhini mwenye kuadhini, ila nakumbukwa Bilal. Kule Uturuki nilipotembelea miaka ya karibuni, kila msikiti ukifika, yule muadhin anampigia fatha Saidina Bilal, kila kiadhin anatoa fatiha kumrehemu nani? Saidina Bilal ibn Rabah al-Habashi, kwa sababu ni kama manake ana share kwa muadhinina wote. Yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda, na kazi hii alimpa makhsus atangaze katika ulimwengu wote la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na mwenyewe alipokufa mtume tu hakuweza tena kuadhini. Akifika ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammad rasul, Bilali anaanguka na anapoteza fahamu. Mapenzi ya Mtume Muhammad, yani alikuwa akiadhini hivyo anamuona mtume anaingia. Leo anaadhini hamuoni mtume. Alafu sasa akahama nchi kabisa, katoka Madina kaenda zake Syria, akaishi huko. Siku miongoni mwa siku wamekuja kutembelea huko Madina, Waislamu wamemuona, kumuona yeye wamemkumbuka mtume. Na kama kawaida yake akaambia, basi leo umekuja, hebu tupe kidogo adhana tukumbuke zile enzi tulizokuwa tunaishi na Mtume Muhammad. Bilal akasema, bwana, mimi siwezi tena kuadhini, nilikuwa nikiadhini wakati wa Mtume Muhammad. Na hii haikuwa ria, anajifahamu mwenyewe moyo wake ulivyo. Siwezi tena kuadhini. Eh bwana, watu wakaenda wakamzonga khalifa. Khalifa Rasulullah, hebu zungumza na Bilal, tumeimisa adhani ya Bilal. Eh bwana Bilal, watu wanataka adhana yako, njoo wapi? Bilal akakumbuka, akaenda akapanda katika mimba, akatoa adhani mfululizo. Ifika ashhadu anna Muhammad Rasulullah, watu wote wamelia msikitini. Bilali amelia, hawezi kukamilisha. Hakadha yasnau lhub, hivi ndivyo mapenzi ya kumpenda mtu yanavyofanya. Saidina Ali aliulizwa siku moja, kaifa kana hubbukum lirasulillah, Mapenzi yenu kwa mtume yalikuwaje? Sema kana rasulullahi ahabba ilaina min almai albaridi inda dhama, Mtume alikuwa akipendeza sana kwetu kuliko maji baridi wakati wa kiu na jua kali. Wa kana ahabbu ilaina min amwalina wa auladina wa ahlina, na mtume alikuwa akipendeza kwetu kuliko watoto wetu, kuliko mali zetu, kuliko hata wake zetu, tukimpenda sana Mtume Muhammad. Sasa leo Bilali anakuja anaambiwa soma adhan, toa adhan, inamkumbusha bado na mtume ameshakufa zamani. Waman yuti llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mwenyezi Mungu atukusanye pamoja na wema hao waliotangulia mbele ya Mtume Muhammad fi jannati al-firdausi wa riyadhiha. Ikhwata al-iman, wakati historia ya watu wenye kuingia katika Uislamu tukiizungumza mpaka leo tunapata idhilali ile ile inatokea. Mfano hapa akisilimu Mkristo atatengwa na watu wake wote. Akisilimu mtu katika ukoo fulani anapigwa vita. Wachache wanaompa mtu uhuru. Utaona mtu anasema bwana, nimenyang'anywa kila kitu na babangu, nimefanywa kila kitu, nimetengwa katika familia. Ndio yale yale ya kutoka zamani. Vipi mnamtenga mtu aliona mwangaza, aliona nuru? Basi ya mwanzo na ya mwisho yote yanafanana. Katika kipindi cha kuadhibiwa hawa Waislamu, kuna siku Mtume alipita mbele ya Abu Jahl, ambaye kawaida kila akipita Mtume mbele yake, Mtume hakosi tusi la kutukanwa. Abu Jahl siku hiyo, wanasema ulama usira, sabba nabiyya sabban shani'an, alimtukana Mtume matusi machafu. Unajua mtu anapo specialize katika kutukana, basi Abu Jahl alikuwa mmoja wao. Matusi yale bwana Mtume yalimkera, lakini Mtume hana la kufanya. Lakini pembeni alikuwa jaria wa Abdullah ibn Judan, anasikia yale matusi, anasikia Mtume anapotukanwa. Wakati amemaliza kutusi kutukana, Abu Jahali akaenda zake katika vile vikundi vyao vya Makuraishi. Kila kabila ilikuwa na kundi lake. Hapa kuna Banu Hashim, pale Banu Adi, kule Banu Makhzum, na Abu Jahali alikuwa Bani Makhzum. Sasa naenda katika kundi la vijana wake pale, wanakaa wanapiga stori zao. Yule jari ya mtoto wa kike yule akapita sehemu akaonana na Hamza, ami yake Mtume. Kumuona akamkimbilia, ya Aba Ammar, kiitwa Aba Ammar Saidina Hamza, mtoto wake Ammar. Ya Aba Ammar, e babake Ammar, lau raaita Aba al-Hakam yasubbu ibna akhika sabban shania, ulikuwa wapi? Sikupi habari. Wallahi, mwana wa nduguyo leo ametukanwa na Abal Hakam, wakimwita Abal Hakam, hakumbakisha matusi ya nguoni. Hamza kashtuka. Hamza hapo sio Muislamu, Saidina Hamza Muislamu hapo bado, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeka kitako watu wake wote, hakusilimu isipokuwa Ali, na katika riwaya alisilimu amati yake, yani shangazi yake akiitwa Safiya binti Abdul Muttalib, ndiye alisilimu wakati. Hamza, Abbas wote walikuwa sio Waislamu bado. Bado hii ni miaka 3 mpaka 4 ya mwanzo mwanzo katika Uislamu. Wakati mtoto anatoa taarifa, jaria anatoa habari kumpa Saidina Hamza. Hamza akashtuka, anatukana mwana wa ndugu yangu. Unajua ule ujamaa na udugu na damu ikawa inaanza kuchemka, japokuwa hajakubaliana naye katika dini. Akamuuliza, walam yaruddu alaihi ahad, katukanwa hivyo na hakuna mtu yoyote alozungumza kumkabili Aba Jahl. Anasema walam yaruddu alaihi ahad. Basi hakwenda huko anakokwenda. Na Hamza alikuwa anajulikana kama Sayyadul Usud, wakimuita katika jahilia, yani msasi wa simba.
Yani alikuwa akienda huko maporini anasaka, na miongoni mwa wanyama alikuwa akiwinda ilikuwa simba. Shujaa, katika ushujaa wanahesabika watu kwa ushujaa, Hamza alikuwa mmoja. Pewa habari ile haraka haraka akakimbia kwenda katika sehemu zile za vikundi vya makabila. Kufika katika sehemu akakuta watu wamekaa vikundi vikundi, wanamuita ya Hamza, yani unataka habari za leo? Unajua mtu maarufu vile, vipi leo kuna habari gani? Hajibu, anamtafuta Abu Jahl. Ya Hamza, mal khabar, mal khabar, kuna nini? Hajibu, anatafuta kikao, Abul Hakam yuko wapi? Akafika mpaka sehemu Abu Jahal yupo, kanyanyua, alikuwa na mkuki wake na upinde ule, kampiga nao wa uso mpaka akapasuka kipaji. Sasa fashajjahu shajjan amiqa, kampasua, damu zikaanza kutoka, damu za Bani Makhzum zinatiririka. Anamwambia, atasubbu ibna akhi, atasubbuhu wa ana ala dini, unamtukana na mimi niko katika dini yake. Tazama kilima hichi kimemtoka na wala hapo katika dini yake, lakini ile hamia ya udugu na ukabila na nini ikachemka mpaka ikafika hadi ya kutamka neno lile mbele ya watu. Atasubuhu ala ana ala dini, unamtukana mimi niko katika dini yake. Kwa nini unamtukana? Watu wakamkamata. Bani Makhzum wakasimama, wakatoa panga zao, vita. Abu Jahl kawazuia. Hamza kishatoa upanga wake, kona hapa leo kuna mwagika damu. Da'u. Abu Jahl anawapoza, anawaambia mwacheni Aba Ammar, falaqad sababtu ibna akhihi sabban shani'an, kweli nilimtukana mwana wa nduguye matusi mabaya, mwacheni. Hamza akaondoka, akaenda nyumbani kwake, akawa anawaza. Watu pia wanawaza, vipi amesema anabni, anasema ana ala dini, mimi niko katika dini yake Muhammad. Kasilimu lini? Mbona hatuna habari? Yeye mwenyewe yuko nyumbani anakiwaza kile kilima, kaifa qultuha, vipi nilikisema kilima kile, mimi sijasilimu, sasa itakuwaje? Naangalia walivyokuwa na ile nahwa, ilikuwa ni aibu mtu kusema neno alafu akataraja aka withdraw neno lile alilolisema, mimi niko katika dini hii, alafu baadaye anaonekana hayuko kweli. Subhanallah, yani kama kuna kitu kimemsukuma aingie katika ile bila mwenyewe kutaka. Mara nyingine Mungu anakuletea hidaya bila wewe hata kutaka. Kuna mambo mengine Mungu anakupa mpaka umuombe, lakini kuna mengine Mungu anakupa wala hujamuomba. Kisa hapa siku moja cha yule daktari alikwenda kumtembelea mgonjwa wa sukari, mama mmoja anaumwa sukari, maskini imemuadhibu. Baada ya kumtibu tibu akawa anatoka zake, yule mama akamwambia, stana, subiri, waladi sayusiluka au yusiluka, mwanangu yupo hapa, kama unakwenda sehemu hiyo atakupa lift na gari yake atakupeleka. Basi daktari akasubiri lift, akapewa lift na mtoto wa bibi huyu akapelekwa. Anasema huyu daktari, nilijuta kwa nini nikakubali kuingia gari ya yule kijana. Unajua vijana wale ambao taabani, ambao stori zao mambo yao yote boring, anapokuelezea habari wewe kuna watu wanaweza wakazungumza saa nzima hajamtaja Mungu hata mara moja. Anataja mambo ya fawahish tu, anafanya istizai, akikuona wewe ni mtu wa dini, anafanya mambo ya ajabu ajabu mpaka unachoka kusikiliza zile. Basi ndio alikuwa huyu kijana. Sasa yule daktari anasema alipokuwa stori zimekuwa nyingi, kamwambia nimeshafika. Wakati hajafika, nishushe hapa, tayari nimefika. Kwa sababu kuna watu wakiongea na wewe mambo mengine, basi mna kazi sasa hivi, mnavunja ili asiendelee, au unataka tu ile aende zake. Nimefika hapa, basi akashuka akaondoka zake. Sasa ikaja siku nyingine kuja kumtizama tena mgonjwa wake anaendeleaje. Baada ya muda kamtibu tibu yule mama tena, akamwambia mwanangu yupo atakupeleka. Mama hana habari. Daktari akamwambia asante, nitachukua taxi, maana mwanao kama ndo yule, nitachukua taxi. Akamwambia la, ni yeye anaenda upande huo huo.
Kwa sababu anataka kwenda kusaliisha katika msikiti jirani hapo. Leo anamwambia anataka kusaliisha msikiti jirani. Yule Dr. Kaganda asali. Maana siku zile stori zake alikuwa mnasali, mnasali nini? Mnajisumbua bure. Hamwachi sala hata moja. Au mmeua. Vitu kama hivi vinatokea. Basi sasa anaenda kusali, akasubiri. Anasema alipotokezea akamwona mtu ataba face imebadilika. Unajua unapokuwa katika hali nyingine unakuwa na face nyingine, ukiingia katika hali nyingine una face nyingine. Allahu Akbar. Mungu anakupa hidayah. Yupo kijana mmoja mwanamuziki, yeye ule muziki hip hop wanaita wenyewe wa kufokafoka. Jina lake la muziki anaitwa Lunu, mzaliwa mwaka 75. Kijana ameimba huko, amekuwa hodari katika kuimba kwake, amejikusanyia mali nyingi. Alikuwa muhuni, unajua wanamuziki, gangster, watu wa kuiba iba na kufanya visa visa, na nyimbo zenyewe wanazoimba nyimbo za matusi. Nyimbo yake moja ameimba anasema I need a girl. I need a girl, maana yake nataka mwanamke. Vitu vya ajabu ajabu. Wanamuziki karibu 50 wanasema amefanya nao kazi. P Diddy sijui ndo nani ameimba nani 50 Cent, Toni Braxton, wanamuziki vitu kama hivyo. Anacheka, anaona mbona nawajua wanamuziki. Mshairi mmoja anasema araftu sharra la lisharri bal litawaqihi wa man la ya'rif alkhaira min alsharri waqa'a fihi. Anasema araftu sharra la lisharri, anasema kuijua shari sio kwa shari, bali kujiepusha na shari, na mwenye ambaye hajui shari na kheri lazima ataingia katika shari. Mimi napenda historia, na katika historia huwezi kusema hii makafiri siwezi kusoma au hii ya kadha, nitakuwa mi sira tu ya mtume basi. Hapana, kila kitu natakiwa ukijue, na unasema fahamu, jifunze kila kitu isipokuwa mambo manne. Yani jaribu kila kitu isipokuwa mambo manne: kitu ambacho kimeharamishwa na dini yako, kitu ambacho kinakwenda kinyume na murua, kitu ambacho ni hatari katika maisha yako, kitu ambacho kinasababisha kuondoka kwa nini amani katika maisha yako. Vitu vinne hivyo sijaribu, lakini jaribu kila kitu. Naam. Basi huyu kijana huyu alikuwa anaimba na hao wote wanamuziki hao. Siku miongoni mwa siku alipokuwa anasafiri Dubai, alisikia adhan. Sababu yake ya kusilimu ni adhan ikighaniwa kwa sauti zile za wale waadhini wanaojua kughani. Unajua kila kitu unapokifanya kwa uzuri kabisa kinaleta utamu wake. Mtume anasema inna Allaha yuhibbu ahadakum, inna Allaha yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutkina. Mungu anapenda mtu akifanya kazi yake aifanye vizuri kwa usanifu, iwe safi kabisa. Sasa kuna waadhini wengine wanaadhini tu, Mungu awajaze kheri. Ndio wengine wanaipamba ile adhana, unahisi sasa kweli hapa watu wanaitwa kwenda kufanya ibada. Na ndio maana Mtume akamchagua Bilal, the right person for the right place, for the right place, mtu afaaye mahala pafaapo. Na watu wangejua fadhila zile za adhan anazozipata mwadhini, basi watu wangegombania kazi hizi, ikawa kila mtu anataka yeye. Lakini leo mtu tukimwambia Muislamu anataka kuadhini, hajui kuadhini, ataanza hayya ala alfalah, arudi hayya ala salah. Naam, akasikia adhana inatolewa akaona hii, what is that? Kitu gani hicho? Hiyo ni adhana, Waislamu wanaitwa kwenda kusali. Unajua waimbaji na sauti zile wana compare na maqamat katika sauti, kuna kitu kinaitwa maqamat, zile visimamo na zile nini zote wanafundishwa kule katika music.
Sijawahi kuimba nyimbo, anasema sijawahi kuimba nyimbo tamu kama hii niliyowahi kuisikia. Nasema adhan ni wimbo mtamu unashinda nyimbo zangu zote nilizowahi kuimba. Ikabidi ile ndio sababu ya yeye kutafuta kuhusu Uislamu, kununua na vitabu, kufanya baadaye mwaka 2007 kusilimu. Akatoka katika yale mambo, ukiwaona wao wanavaa mikufu mikubwa mikubwa na mapete, utadhani kaburi la babake Iblisi kwenye vile. Yeah, yeah, you, you, E. Tunakumbuka ya, ye, ye, yi, yo, you, tumesoma kule shuleni. Basi wakatoka huko, alhamdulillah. Hilo kundi alikuwa kiimba, tizama, sikiliza hilo jina la kundi lake, ilikuwa kiitwa Bad Boy, yani mtoto mbaya, muovu. Sasa wewe ushajiita mtoto muovu, tena iwe vipi? Basi katika kipindi anaulizwa kule Kuwait aliposilimu, anasema nimeingia katika Uislamu, nimepata utulivu ambao nilikuwa nikiutafuta katika music sikuupata, lakini nafurahi leo kwamba nimeupata utulivu katika Uislamu, na naomba mufahamu kwamba zama za bad boy zimepita, na nakuombeni kwa heshima na taadhima muniite good boy. Naam. Yule akamuinterview akamwambia soma Suratul Fatiha, akaisoma Suratul Fatiha na sauti yake ni nzuri. Tizama, Mungu ndo mbadilishaji, wala usimkatie mtu tamaa, wala usiseme kwa nini amesilimu, hata huyu amesilimu. Mwenyezi Mungu anakuongoza. Basi akamwambia mwanangu anaenda kusali huko huko atakuchukua. Basi katoka, kama shakli nyingine njiani, anazungumza tu mambo ya dini, mambo ya kheri yanaingia akilini. Akamuuliza imekuwaje, hebu nielezee kuhusu habari yako mwaka jana na mwaka huu, nakuona kuna changes zimepatikana. Akamwambia na nasema mimi nilifanikiwa mwaka jana kwenda Maka, na nilikwenda sio kwamba ndo nina nia eti ndo mcha Mungu naenda kufanya hija, hapana. Huko kuna watu wanakwenda, mimi kama tour guide katika ile na kwenda kuwasaidia saidia tu, na kwa sababu ni Muislamu na mimi niko ana huko huko nakwenda, sio nia yangu mie, lakini nimefika pale wakati watu wanafanya umra na mimi nimo, ghafla mule mule ndani naona mabadiliko makubwa. Ikafika mahali mpaka ikasadifu ile siku ya kufunguliwa Al-Kaaba. Al-Kaaba ile ina siku yake maalum ya kukoshwa, ya kuvishwa nguo ile, ya kufunguliwa, watu wakaingia mule ndani, ukibahatika khairi kubwa. Basi anasema wakati mlango wa Al-Kaaba umefunguliwa, watu wanaingizwa pale, nikakuta tu mtu ananikamata na mimi ananiingiza ndani ya Al-Kaaba, nikasali rakaa mbili. Nilipotoka pale mimi mtu mwingine kabisa. Kuanzia siku hizo mpaka leo mimi ni khamsu salawat, akhlaq safi na kila kitu kizuri. Mungu mara nyingine anakupa bila kuomba, hata hidayah mwambie Mungu akupe, utapata. Waombee watoto, waombee umma. Ndugu zangu, Sayyiduna Hamza akapata kutamka shahada baada ya kuwaza sana, kwa nini imetokea hili? Kajua Mungu peke yake ndo aliyempeleka na kumpa message hii. Akaondoka bikhutan wa ida, hatua ndogo ndogo za utulivu mpaka kwa Mtume Muhammad, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Watu wakapiga takbir kwa sababu Hamza ni mmoja katika watu wakubwa. Uislamu bado unazidi kupata nguvu, wa biislamihi i'tazza nnas, watu wakapata nguvu na Uislamu ukapata nguvu, watu wakaingia tamaa kwamba tunakwenda kufanya kitu kizuri mbele. Sasa watu wakaposikia habari za Hamza kusilimu, matatizo yakazidi kwa Waislamu. Kila watu wakifanya vizuri zaidi, wakipata Waislamu wapya, kamba ya adhabu inazidi kukazwa na makafiri. Wakatoa tangazo sasa, sikiliza tangazo: ni mamnuu mtu yoyote mgeni kutoka nje huko akaja hapa Akakutana na Muhammad. Hatutaki akutane na watu. Akija mtu hapa anamuulizia ulizia Muhammad, huyo huyo mpigeni bakora. Akija mtu hapa anatafuta Muhammad na watu wake, mkiwaona adhibuni. Adhibuni sana watoto, wanawake na waumini wake au wanyonge wanyonge, pigeni sasa. Kwa watu wanapigwa bure bure tu, nyumba zinavunjwa. Atakayekuja unasemaje? Ah, nimesikia kuna mtu anaitwa Muhammad, nataka nimuone. Unaanzwa wewe, bakora unapigwa. Sasa wakati huo akaingia sahaba mkubwa pale anaitwa Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr anatoka katika kabila ambalo lilikuwa likidharaulika, kabila la Ghifari au Ghafari. Kabila hili unasema lilikuwa linasifika sana kwa wizi, yani maharamia, kazi yao kunyakua na vitendo vya wizi. Sasa wakati watu wameshapigwa stop wasikutane na Mtume, yeye anakuja pale na akamtuma kwanza ndugu yake anaitwa Unais, akamwambia hebu kapeleleze habari gani ziko, mimi nataka kwenda kukutana na Muhammad, nimesikia habari zake, lakini kapeleleze. Ndugu yake kaja kaangalia situation, akaona hapa kaliki watu wanapigwa mikwaju, ukimuuliza tu Muhammad mtakiona cha mtema kuni. Akarudi akamwambia kaka yake, yeye akwendeki. Abu Dharr anasema nikaja hivyo hivyo, lakini sikumuuliza Muhammad, nikaja mpaka pale kwenye Al-Kaaba, kakaa msikitini pale, nimekaa, watu wanakwenda wakirudi, wananiona mgeni tu pale, hawaniulizi kitu chochote, na mimi siwaambii kitu, na mimi Muhammad simjui, maneno unasikia tu habari. Anasema mpaka usiku Mungu akajalia watu wakawa wote wamelala pale, lakini mimi niko macho. Idha bilfatatain, anasema ghafla wakaingia watoto wawili wa kike. Watoto hawa mabinti wali wakaja moja kwa moja mpaka kwa masanamu yale mawili yale tuliyozungumza, Isaf na Naila. Isaf na nani tumesema? Na wakaja ndio miungu wanaiabudu. Abi Dharr alipowaona ikabidi awafuate, akawauliza ataarifani Muhammad ibn Abdillah? Kaona hawa ni watoto wa kike, hawezi kumfanya chochote. Mnamjua Muhammad ibn Abdillah? Na tangazo wa watoto wanalijua. Wakamtizama kwa mshangao, wakamwambia atatruku Isaf wa Naila, unaacha Isaf na Naila, la taabuduhuma, huwaabudu hawa, watasal an abdi Muhammad ibn Abdillah, unamuuliza Muhammad ibn Abdillah, unaacha miungu wawili hawa, unamuuliza Muhammad, uko wapi wewe? Miungu hii hapa. Ndio alipotoa kauli yake mashuhuri, wa hal kana illa zaniyain. Anaijua historia, nyinyi mnaabudu hivi vitu, si walikuwa wazinifu wawili hao? Mungu aliwaapiza wakabadilishwa mawe, nyinyi ndio miungu yenu. Wale waliposikia hiyo walikatoka mbio, rajulun fil Kaaba yasubbu al-aliha, rajulun yasubbu al-aliha, yuko mtu hapa anatukana miungu. Kelele. Mtume anakuja yeye na Abu Bakari, kasadifu hao watu anaowapigia kelele hao mabinti ni Mtume Muhammad na Abu Bakar Sadiq, wanakuja wao kwenye Alkaaba. Kashtuka, rajulun yasubbu al-aliha, yuko mtu katika watu anatukana miungu. Hilo tunalitaka sisi. Yuko mtu hapa. Akamwambia yuko hapa, anasema inda al-Kaaba, yuko mtu hapo anawatukana miungu wetu, anasema ni zani yeye. Kaingia Mtume na Abu Bakar, mani rajul, nani wewe? Anasema ana Abu Dharr. Min aina? Min al-Ghifari. Nini unataka? Mimi nimekuja kumtafuta Muhammad, mimi ndo Muhammad, lakini hapa ukionekana unaongea na mimi kipigo. Mtume anawahurumia, sio kwamba yeye anaogopa, lakini maslaha kwa wale wanyonge ambao maskini za Mungu wanadhalilika bure. Ukionekana hapa unaongea na mimi itakuwa tatizo. Kwa hiyo wewe kwa mbali tu nitizame, nikinyanyuka nifuate, lakini niwe mimi distance, Ukiniona naingia katika nyumba fulani, kaa baada ya muda wewe ingia hapo, takuja kusomesha baadhi ya vitu. Hiyo nyumba anayoisema Mtume ndio nyumba inaitwa Daru Arqam ibn Abil Arqam. Kijana mdogo tu Mtume aliichagua nyumba yake ndio iwe kama kituo, markaz Islami, Islamic Center, kwa sababu watu hawatoshuku vipi kitoto kama hichi kinakuwa nyumba yake ndio chuo cha Kiislamu. Mtume mipango yake yote ni ile iqra, takhtit, mipango na mipangilio. Abi Dharri akamwona Mtume ananyanyuka, akamfuata, kaingia mpaka kwenye nyumba. Baada ya muda mchache na yeye akaingia, akatoa shahada, akasomeshwa Uislamu. Uislamu wakati huo ni sheria ndogo ndogo tu, hakuna sala, hakuna saumu. Sala ni zile tulizozungumza, sio faradhi. Hakuna zaka, hakuna nini. Hizi vitu vyote vilikuja huku baada ya kwenda Madina Uislamu. Abi Dharr al-Ghifari akaingia katika Uislamu, namba inazidi, na kila namba ikizidi Waislamu wanazidi kupata kipigo. Wapo walioadhibiwa kama nilivyosema mpaka wakakosa macho yao. Zinira ni mwanamke aliyekosa macho baada ya kupigwa na kitu kikali katika utosi wake akakosa macho, na Abu Jahl ndiye aliyempiga Zinira. Kuna wakati yuko mbele ya Mwenyezi Mungu anaomba dua, ya Rabbi rudda ilayya basari, ya Rabbi nirudishie macho yangu. Anasema akifungua hivi anaona, akaona miujiza mikubwa ilitokea kwa mwanamke, macho yakarudi. Ndugu zangu, Mtume alipoona umma unapata tabu na hakuna mahala pa kwenda, akawakusanya Waislamu siku hiyo, akawaambia, lau kharajtum ila ardhi alhabasha, mimi naonelea mutoke katika hii nchi ya Maka mwende zenu ardhi ya Ethiopia. Fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad. Yafuatilieni vizuri maneno ya Mtume. Hakika katika ardhi hiyo kuna mfalme ambaye hadhulumiwi mtu mbele yake. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi awatoe watu katika nchi yake awapeleke nchi nyingine? Lazima kuna hikma kubwa. Anataka kuwe na nguvu fulani iko nje ya nchi. Najua Wamarekani wanavyotesa watu sasa hivi katika bezi zao zote ziko katika kila dunia. Usishangae kuambiwa karibu na sisi hapa kuna bezi yao moja kila mahali, na katika Gulf yote huko basi ziko hazihesabiki. Sasa ukitaka kumpiga mtu tu vitu vinatoka kutoka katika jirani na wewe una habari. Wamechukua wapi? Mtume sala salam anawatoa watu Maka, nendeni Ethiopia. Ana mipango Mtume sasa kunyanyua Uislamu. Tena Ethiopia sio ardhi arabia wala sio malika arabi, ardhi ni ya Kiafrika, mfalme mwenyewe ni wa Kiafrika. Tena wala mfalme huyo wa dini nyingine au imani itikadi nyingine. Lakini tizama Mtume sala salam anapoizungumzia Ethiopia na mfalme wake, fa inna biha malikan, huko yupo mfalme, la yudhlamu, hadhulumiwi, indahu ahadun, mbele yake mtu yoyote. Kwanza kuna watu wengine wanaona tabu kumsifu mtu ambaye sio Muislamu. Wanaona maadamu mtu hana Uislamu wowote, hata akifanya kitu kizuri chochote au hana jambo lolote la maana. Angalia Mtume anamsifu Najashi, na Najashi alikuwa ni ahlul kitab, Masihi yani katika hao Manasara, lakini waliokamatana na kile kitabu cha Taurat na Injili za sahihi, wanaofanya itikadi sawa kama walivyopita. Kachagua nchi yake yeye kwa sababu hana dhulma. Alafu Mtume alijuaje? Kwa nini asiombe nendeni Qatar au nendeni Egypt au nendeni Yemen au nendeni wapi? Kawachagulia nchi ya huko. Mtume alikuwa selective na alikuwa ashasoma historia. Mtume darasa tarikh, anajuaje kama kule kuna mfalme? Tena amejuaje na yakini kwamba hadhulumiwi mtu? Mtaona namna watakapofika kule Waislamu watakapofanywa.
Sasa je, wangeenda kule alafu wakakuta kinyume na vile alivyosema Mtume, ingekuwaje? Lakini Mtume alichokisema ndicho kilichokuwa hicho hicho. Mfalme wa Najashi, nendeni kwake, hakika yeye ni mtu ambaye hakuna dhulma mbele yake, ni mtu ametulia, na huko mtastarehe, hata yaj'al Allahu lakum farajan wa makhraja, mpaka Mungu atakapojalia ni mupate kidogo afueni. Kuna wakati nitakwambieni rudini. Na hawa watu walipoenda Ethiopia, hii ilikuwa hijra ya mwanzo, ni bid'a usari, ni watu wachache, familia chache tu. Ya kwanza na ya pili sio zaidi ya watu 100. Familia watu 83 wanaume, waliobaki walikuwa wanawake. Waislamu hapo wameshaambiwa na Mtume hakuna la. Waislamu lazima ajifunze taa, as-sam'u wa taa. Na tena tizama watu ambao walitoka katika nchi ya Maka kwenda Ethiopia, wote sio watu wadogo. Alitoka bwana anaitwa Uthman ibn Affan. Sasa Uthman ni mtu dhaifu. Tulipoisoma historia, Uthman ni katika milionea wa Waislamu, lakini ana sacrifice, anaondoka Maka, anaacha kila kitu chake, anaondoka. Uthman alikuwa na mkewe Sayyida Ruqayya binti Muhammad, binti yake Mtume pia anaondoka. Sasa Mtume ndo babake, anaondoka yeye, anaogopa nini? Katika watu walioondoka yuko Zubair ibn al-Awwam, katika vindaki watoto wale wa Makuraish. Katika watu walioondoka ni Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar, Abu Talib ndo Sayyid Quraish, Abu Talib ndio bwana pale. Sasa kama babake ndo anahukumu pale, vipi yeye anaondoka? Si babake anaweza akamsaidia kwa lolote? Vipi anaacha ardhi yake anakwenda? Katika watu walioondoka ni Abdurrahman ibn Auf, milionea mwingine katika Uislamu. Bali katika watu walioondoka yupo binti anaitwa Ramla Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, ambaye alikuja kuwa mke wa Mtume baadaye. Sasa Abu Sufyan ni katika magwiji wakubwa pale, anaondoka vipi? Sasa hii yote ni kuonyesha Mtume anachagua. Hatuondoe eti watu wanyonge wanyonge au nini, tunataka tukamuonyeshe yule Najashi pia kwamba Maka walioondoka kule sio watu hohe hahe, ni watu wana misingi imara, ni watu wanatambulikana, ni watu wana watu wao, lakini kuna jambo huku limewaondoa. Watu wana biashara zao, wana hela zao, lakini kuna mambo imebidi waondoke huku wafike wanakofika. Waislamu wakajiandaa. Hijra ya Ethiopia ilikuwa takriban mwaka wa 5. Kabla ya kuingia kukamilika mwaka wa 5, Waislamu, mwaka wa 5 sio hijria, kuna mwaka wa nabawia, yani wa utume, alafu kuna miaka ya hijria baadaye. Tunapozungumzia hii historia ya mwanzo mwanzo yote, tukisema mwaka wa kwanza yani minanubuwa, kuanzia mtume alipopata utume. Mwaka wa pili minanubuwa, mwaka wa tatu minanubuwa, mwaka wa nne minanubuwa, mwaka wa tano minanubuwa. Alafu huko tutakuja kuzungumzia mwaka wa kwanza minal hijra. Kwa hiyo hapa mwaka wa tano kuanzia mtume apate utume, takriban kufikia hapo watu sasa ndio wanataka kuhama, na kuhama kwenyewe ilikuwa kwa siri, kwa sababu Makuraishi walikuwa hawataki watu waondoke, ikawa wanapenya. Sayyidina Uthmani na mkewe hao wakaondoka mmoja mmoja, wakaenda mpaka bandarini, wakapanda majahazi yale, wakachukuliwa moja kwa moja mpaka Ethiopia. Makuraishi wakashtuka baadaye, wakaanza kuwafuatilia. Wakifika bandarini wanaona majahazi yameshaondoka. Kundi hili huku bado kuna mambo yanaendelea ya adhabu kwa kila anayetambulikana, anayejulikana.
Anayeonekana kwamba Mwenyezi Mungu amempa mwangaza wa nuru na kusilimu anapata adhabu, bali anwa min aladhab. Ndugu zangu, tuwaache Waislamu hawa wanapanda majahazi kuelekea Ethiopia. Tutakuja kesho kulizungumzia suala lao walipofika Ethiopia ilikuwaje? Je, ilikuwa kama Mtume alivyozungumza? Wakati tunatafakari hilo, tuangalie vipi ndugu zetu walipata tabu juu ya huu Uislamu, alafu vipi sisi tutataka Uislamu wa raha tu kila wakati tunasali kwenye feni hivi basi, hatutaki hata kucha zituume, hatutaki kusacrifice chochote katika maisha yetu, mali zetu, hatutaki kitu chochote cha tabu. Allah anasema am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathum alba'sa'u wadh-dharra. Hakuna kitu kigumu kama mtu kuacha nchi yake, kuacha kwao, alafu ukaenda ukaishi ugenini. Na hao watu waliokwenda Ethiopia hawakuenda baada ya muda wakarudi. Hapa tunapozungumzia si ni mwaka wa 5 mpaka wa 7 ni minanubuwa. Walirudi baada ya fathi Khaybar. Fathi Khaybar ni lini? Karibu sasa na fathi Makka, yani karibu tena unakwenda mwaka wako wa 8 huko katika hijra. Wamekaa sana kule, wameshuhudia mambo mengi, walifanya thaura, yani mapinduzi ya kibiashara, walimnufaisha Najashi na vitu vingi. Tutakuja kuyazungumza hayo kesho biidhnillahi tabaraka wa taala.